Mwandamizi Stella Atambo ameamuru wahusika katika kashfa ya mradi wa Muthara Green na kampuni ya ununuzi na uuzaji wa ardhi Lesedi Developers kuwasilisha ripoti ya makubaliano na wanunuzi wa miradi ama mradi huo kabla ya mwisho wa juma lijalo. Brian Tobiko anasimulia.
Mahakama ya chini kupitia hakimu mkuu Stella Atambo imeelekeza wahusika wote katika kesi ya Lesedi Developers, kampuni ya uuzaji wa ardhi, kuwasilisha ripoti za maeneo yaliyotenga katika mradi huo kabla ya mwisho wa juma lijalo. Uamuzi huu unajia baada ya mahakama kugundua kwamba watu 129 kati ya wadai 140 walikuwa wamekamilisha miamala yao kwa ajili ya mradi wa Muthara Green.
Wamepewa mpaka 9th hii Friday wa conclude hiyo, wanasema verification juu hayo amesema kwake out of 140 129 wako smart, wako sawa. So defense washikane na IO because haizi kuwa anasema pesa iliingia na hao wanasema records haziko clear. Ni nini haiko clear?
Stella alielekeza kwamba mawakili na maafisa wa uchunguzi wakutane katika makao makuu ya upelelezi DCI ili kujadili na kumaliza mgawanyiko wa kipande cha ardhi kwa mpangilio na kutafuta kipande mbadala cha ardhi kutumika iwapo alichokipata hakitatosha.
Jambo la kwanza, ile verification ambayo defense wamesema wakili wa mshtakiwa wawe wamemaliza na IO akiongea hivi wawe wanazungumza the same language. Jambo la pili, wapeane ile parcel ambayo wanataka ambayo itakuwa alternative kwa wale wamebaki, tunaita spillovers, ili pia mawakili waweze kuiangalia na kuidiscuss. Jambo la tatu, subdivision itafanywa na kulingana na hiyo block 40 na itafanywa in order of priority.
Mahakama hiyo ina hati miliki ya mashamba hayo yote na inasubiri wahusika kumaliza uthibitishaji wao kabla ya tarehe 9 Agosti. Kesi hiyo itawasilishwa tena mbele ya mahakama hiyo kwa maelekezo zaidi tarehe 25 Agosti. Brian Tobiko, Runinga ya KU.